Mulembe Nation was part of 202. I am very positive. I'm very optimistic that Mulembe Nation will be part of the winning team. And you have nothing to lose by being united, by speaking in one voice, and claiming your rightful place on the decision-making table as a people, directly, not through anybody else. And mimi sijui mambo mengi sana, lakini nimekuweko. 1992 nilikuweko, 97 nilikuweko, 202 nilikuweko, 207 nilikuweko, 2013 nilikuweko, 2017 nilikuweko, 2022 nilikuweko. I've never gone on the losing side. Mungu amenisaidia, niko na kipawa cha kupima siasa ya Kenya and to align myself with the Kenyans and the winning team. The team Rigathi Gachagua will be na watu yake ya mlima, as it has happened in the last 5 elections, that will be the winning team. It is my prayer and desire that Mulembe Nation joins us in the winning team. And the Mulembe Nation joining us in the winning team makes the whole thing very easy, extremely easy, especially if they agree to come as one, united, as a block. And the Mulembe people will be very happy for a long time.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ako katika hiyo timu ya Riggy G namba 2, mlipatana kwa sababu wakati wa kampeni.
Uhuru Kenyatta ni mzee wetu.
Okay.
Na tuongeage juu yake. Najua kwetu tuko na heshima sana. That's our elder, so retired president. We don't discuss him because it's not right. Ours ni kumpenda na kumtakia retirement nzuri. And when we need advice, tunauliza yeye ushauri. Na tunataka apewe nafasi afanye kazi yake, apumzike, atupatie mashauri tukitaka. Atatupatia mashauri.
Wakati wa Mheshimiwa Riggy G ulisema ya kwamba mlipata serikali kama haina kitu chochote, ndio mkaweka njia ya kutafuta ushuru hapa na pale ili tupate pesa kujenga nchi yetu. Inakuacha ufisadi inakuwa mingi.
Sasa hiyo ndio swali. Ndio hiyo ililetea mimi matatizo kwa sababu mambo ya ufisadi nilikataa. Hiyo ya kuchukua kila kitu, mambo ya Adani, mambo ya SHA. SHA inatakana iweke 104 billion Kenya shillings ya kununua system mpya. Hii ni ufisadi na mimi siwezi kubaliana naye. Ndio mimi nasema kuna mambo ambayo siwezi kubali.
Mheshimiwa Riggy G, mlipochukua serikali msema kwamba fedha zilikuwa zimeibiwa, mambo yalikuwa yamesambaratika, lakini baadaye baadaye pale mbele tukaona mikakati ya kufufua uchumi ikiwemo kupeana mbolea kwa wakulima, ikiwemo kuelezea kwamba hali ni sawa. Kulingana na statistics ambazo zimeweza kutolewa katika siku za hivi karibuni, inasemekana kwamba inflation iliweza kurudi chini kutoka asilimia 6.9 hadi asilimia 3, yani 50% down. Then kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba kile ambacho rais wa sasa amefanya imeshinda hata ile Kibaki alifanya. Unaona kwamba